Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.
Kwamba baba yako ana malalamiko na mna mgogoro. Umeshawahi kuitwa popote?
Sijawahi kuitwa popote na sijui.
Sababu leo tumekuita hapa kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Kikao hiki naomba nikihairishe.
Ndio.
Tutazungumza hapa tena siku ya Ijumaa. Shida yangu mimi ni kumbukumbu zirudi. Kumbukumbu zikisharudi sasa mazungumzo yanaweza kuwa mepesi. Kuna
Asembu nani akae? Asante. Pokea, utaenda kupewa chumba.
Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Salim Juma amelazimika kushikiliwa na jeshi la polisi kwa amri ya mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga mara baada ya kubainika kutoa taarifa kupotosha mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo kuhusiana na mgogoro wa nyumba kati yake na baba yake mzazi. Salim Juma anatuhumiwa kumfukuza baba yake mzazi Mzee Juma Salim mwenye umri wa miaka 85 kutoka kwenye nyumba ambayo inadaiwa kujengwa na baba huyo, huku kijana huyo akidai kuwa nyumba hiyo ni mali yake aliyopewa tangu akiwa na umri wa miaka 5. Kutokana na mgogoro huo, Mzee Juma Salim amelazimika kuondoka katika nyumba hiyo na kwenda kuishi kwa muda katika nyumba ya mtoto wake wa kike. Mara baada ya suala hilo kufikishwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga, kamati ya ulinzi na usalama ilifika katika eneo la tukio ikiongozwa na mkuu wa mkoa mwenyewe Queen Sendiga kwa lengo la kusikiliza pande zote mbili na kutafuta suluhu ya mgogoro huo. Hata hivyo, wakati wa usikilizwaji wa suala hilo, Salim Juma ambaye awali alikuwa amewahi kufikishwa katika ngazi ya serikali ya mtaa alidai kutofahamu chochote kuhusiana na mgogoro huo, jambo ambalo liliibua maswali kwa kamati hiyo ya ulinzi. Kutokana na hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga akatoa amri ya kushikiliwa kwa Salim Juma na jeshi la polisi kwa ajili ya hatua zingine. Hii ni ripoti zaidi kutoka mkoani Manyara. Mimi naitwa Hosea na hii ni Global TV.
Tena unafahamu kwamba baba yako ana malalamiko na mna mgogoro? Umeshawahi kuitwa popote?
Sijawahi kuitwa popote na sijui.
Wewe ogopa Mungu basi.
Hujawahi kuitwa popote?
Sijawahi kuitwa.
Kwa hiyo leo ndio tumekuita hapa kwa mara ya kwanza.
Leo ndio mara ya kwanza mmeniita.
Malalamiko ya baba yameanza leo, ameanza jana. Huyu kaka anajua kwamba kuna shida ya mgogoro wa nyumba?
Tumeanza muda, anajua vizuri. Tumeanza yani ngazi zote kuanzia kwa mtendaji, kwa mwenyekiti, mwenyekiti wa nani wa mtaa wake, yani taarifa ziko kote na dokumenti ziko hapa.
Anajuaje? Mtendaji yupo hapa? Aha.
Naam.
Kwa kuwaza kwako tu kwa kawaida kabisa, unadhani huyo bwana aliyekaa hapo anajua kwamba kuna mgogoro?
Ndio. Anafahamu mheshimiwa.
Anafahamu.
Ndio.
Haya, nyinyi hebu rudini hivi. Sasa kwa sababu leo tumekuita hapa kwa mara ya kwanza, kikao hiki naomba nikihairishe.
Ndio. Ndio.
Tutazungumza hapa tena siku ya Ijumaa. Kamanda, naomba uondoke naye huyu, usimtoe mpaka mwenyewe nitakapofika.
Sawa.
Hakuna shida, tutazungumza kwa sababu unajua watu mnazungumza panapokuwa pana jambo. Sasa bado hajajua, labda amesahau. Ngoja tumpe muda wa kukumbuka. Atakapokumbuka tutakuja kuzungumza.
Sawa.
Atakapokumbuka tutakuja kuzungumza. Sasa baba, mimi nitarudi hapa kwako.
Nashukuru sana.
Tarudi hapa kwako, usijali.
Karibu sana.
Hili swala tayari limeshafika na linatengenezwa vizuri.
Karibu. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na kama wanakusubiria ufe kesho ili wachukue nyumba, naomba nikwambie baba, nikikutazama hivi, Roho wa Mungu ananiambia una maisha marefu sana. Hufi kesho wala kesho kutwa. Yaani upo sana. Kwa hiyo watapata tabu kweli kweli katika muda wa kusubiri.
Sawa sawa. Ni kweli.
Upo sana sana kabisa baba, na mimi nakuombea uzima.
Naam, naam, naam. Asante sana.
Mwenyezi Mungu akupe heri, akujalie shufaa ya kutosha, uamke ufanye shughuli zako, tukuone bado una nguvu.
Asante, Mungu awajalie. Asante. Mungu awajalieni muwe salama.
Hata Amina. Amina baba.
Asante sana.
Mimi nitakuja tena hapa ndani ya siku mbili tatu hizi nitarudi tena hapa tukiwa tulishapata kumbukumbu ya kuzungumza.
Haya, haya, karibu sana. Karibu. Karibu sana. Karibu, karibu.
Saa nyingine inabidi tutumie hali ngumu ngumu kidogo tuweze kuelewana vizuri. Sawa baba?
Asante sana.
Haya baba, Mungu akubariki sana.
Karibu sana.
Jamani, nawatakieni kila la heri.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.